Habari za muda huu. Mimi naitwa Abasi Alfan au unaweza ukaniita Bwana Shamba. Instagram natumia abasi_alfani. Katika kipindi chetu cha leo tuna session tatu kama kawaida, ambapo session ya kwanza ni mada ya leo, ambapo tunaenda kuangalia mambo 10 ya kuzingatia ili uweze kufuga kuku wa kienyeji ukiwa nyumbani. Pia session ya pili ni dondoo, na kwenye dondoo leo tutaenda kuangazia wiki ya kwanza ya vijana waliokuja nchini Israeli kwenye mafunzo ya kilimo na mifugo kwenda darasani. Wakati huo session ya mwisho ni Emb Sema, na kwenye Emb Sema leo tutakuwa naye Asaf pamoja na Home, watatueleza maneno ya Kiswahili namna wanavyoyatamka. Ungana na mimi twende kuyaona yote haya. Kabla ya hapo, kumbuka kusubscribe channel yangu.
Ура, Tanzania!
Hello Tanzania, welcome in Israel.
Welcome Israel, Tanzania.
Karibu tena katika kipindi chako cha kilimo na mifugo direct kutokea Israel. Mimi naitwa Abasi Alfan au unaweza ukaniita Bwana Shamba. Na hapa tuko kwenye session ya mada ya leo. Mada ya leo tunaenda kuzungumzia mambo 10 ya kuzingatia wakati unataka uanze kufuga kuku wa kienyeji ila ukiwa nyumbani. Ukiwa nyumbani kuna mambo 10 unatakiwa uzingatie ili uweze kufuga kuku wa kienyeji. Hata kama wewe ushaanza kufuga kuku wa kienyeji, ili uweze kupata mayai vizuri na kuku wako aweze kujizalisha vizuri, inabidi uzingatie haya mambo 10. Ungana na mimi niweze kukuelekeza haya mambo 10. Kitu cha kwanza cha kuzingatia wakati unaanza kufuga kuku wa kienyeji wakati uko nyumbani ni mazingira unapopatikana. Hapa namaanisha mtaa unaokaa, majirani zako. Je, kitu kama hicho kinaweza kikafaa? Hautawasumbua majirani zako? Kwa mfano labda wewe unakaa nyumba ni umepangisha au umekodi apartment yoyote ambapo majirani wako karibu na wewe, au pamoja pengine kuna ofisi zipo karibu na wewe, sheria za hapo haziruhusu kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo lazima uangalie kwanza mazingira unapopatikana. Kama mazingira yanaruhusu ndo uweze kufuga kuku wako wa kienyeji ukiwa nyumbani. Kitu cha pili cha kuzingatia ni kwamba unahitajika utembelee zile sehemu wanazouza kuku kuanzia wakiwa wadogo hadi kuku wakubwa, ambapo utakutana na wauzaji wa kuku hao. Pia watakupatia ushauri na kukuuzia vifaranga ambavyo vinaweza vikawa havina magonjwa, vifaranga bora kabisa. Watu hao watakao kuuzia hao vifaranga watakupa na ushauri, watakuambia na mambo mengi ambayo yanadili kuhusiana na masuala ya kuku. Kwa hivyo ni vyema wakati unataka uanze kufuga kuku wako nyumbani kutembelea hizi sehemu ambazo wanauza hizi kuku, uweze kununua vifaranga wako, lakini hakikisha unanunua vifaranga ambao hawana magonjwa, vifaranga ambao wako vizuri. Pia unapotembelea sehemu kama hizo utapata na ushauri mbalimbali kuhusiana na hao kuku uliochukua. Je, chakula na nini itakuwaje? Au watu watakupa ushauri mbalimbali kwa sababu wenyewe wameshakuwa na kuku kwa muda mrefu. Kitu cha tatu cha kuzingatia ni makazi ya kuku wenyewe, au kwa lugha nyingine tunaweza tukasema ni banda la kuku. Uwe na banda ambalo lina vile vigezo vinavyoweza kufanya kuku akaweza kuishi hapo kwa hali nzuri. Hapa namaanisha ventilation iwe nzuri, nesting box. Nesting box hapa naongelea ni sehemu za hao kuku kuweza kutagia. Maana kuku anataka sehemu iliyojificha ili aweze kutaga mayai. Na katika sehemu hiyo kisha unaweka vitu softi, unaweza ukaweka kwa mfano labda ni maranda au vitu kama hivi ambapo kuku ataweza kutaga katika eneo hilo. Na uhakikishe kwamba katika hilo banda kunakuwa kuna hewa ya kutosha. Pia uwe na fensi yenye ujazo wa kutosha kiasi kwamba kuku anaweza akatembea humo ndani, kurukaruka na vitu kama hivyo. Cha msingi ni uwe na banda ambalo linaweza likawatosha wale kuku kupata hewa na vitu kama hivyo. Kitu cha nne, lazima ujue kwamba kuku anapenda kula nini. Mbali na chakula ambacho tumezoea kuwapatia kuku, hapa nazungumzia labda pumba na vitu kama hivyo. Pia unatakiwa ujue kwamba kuku wanapenda wale wadudu wanaotambaa. Pia kuku wanapenda majani. Sehemu ambayo kutakuwa kuna majani uwapatie waweze kula majani, kitu ambacho kinaweza kikawafanya wanakuwa bize na vitu kama hivyo, kwamba wanapata majani, wadudu kama hao. Pia kuna baadhi ya sehemu ambapo wanauza vyakula vya kuku, Unaweza ukakuta wanauza baadhi ya wale wadudu ambao wameshakaushwa tayari. Kwa hiyo unakuwa unatumia kuwapatia kuku wako, inasababisha kwamba kuku wanakosa stress, kuku wanakuwa na raha. Na kumbuka kwamba kuku mwenye furaha ndiye kuku anayetaga. Kitu cha tano hapa tunazungumzia ni maji. Kama unavyojua mazingira hasa ya nchi yetu ya Tanzania, kwa upande mwingi au sehemu kubwa ni sehemu za joto. Kuna joto kali sana. Kwa hiyo kuku anabidi apate maji ya kutosha. Kwa hiyo lazima uzingatie kwamba kuku unawapatia maji na hayo maji yawe safi. Pia unaweza ukapata drinkers zile ambazo zinaweza zikawasaidia kuwapatia kuku maji, ili kusudi kuku anapokunywa maji yale asiyachafue pia yeye mwenyewe. Hii inasababisha kuku anakunywa maji ambayo ni safi, ambayo itamkinga pia yeye kupata magonjwa mbalimbali. Kitu cha sita ambacho pengine labda ulikuwa ukifahamu ni kwamba kuku anapenda kucheza kwenye vumbi. Hapa tunazungumzia dust bath. Kuku anapenda sana kucheza kwenye vumbi, hivyo basi katika mazingira yako uliopo, kwa sababu sio muda wote kuku atakaa kwenye banda, kuna muda utawafungulia kuku wako watoke nje. Kama asubuhi umewafungulia kuku wako na jioni unawafungia. Ule muda unaowafungulia lazima uhakikishe maeneo uliopo kwamba kuna udongo au mchanga ambapo wale kuku watakuwa wanachezea pale, tunasema wanaoga vumbi, wanakuwa wanacheza eneo lile. Kama eneo lilopo hamna vumbi wala mchanga, unaweza ukatafuta boksi alafu ukatia vumbi pamoja na mchanga ukaweka maeneo ya hapo, kiasi kwamba kuku wanapotoka nje wanaweza wakafata hiyo tunaita dust bath. Na yenyewe pia ni muhimu, inafanya kuku awe na furaha muda wote. Kama unavyojua kuku mwenye furaha ndiye anayetaga. Kitu cha saba hapa tunazungumzia usafi. Namna ya kusafisha, lazima uandae ratiba yako kamili ambapo utakuwa unasafisha banda la kuku wako. Kama unavyojua kuku wanaongoza kwa kutoa kinyesi kingi sana. Kwa hiyo unapokuwa unaweka ratiba ya kusafisha banda lako, unaweza ukaweka labda kwa mwezi unasafisha let's say ni mara tatu, kwamba unakuwa unatoa zile mbolea zote ambazo zimetolewa na kuku na unaenda kuzimwaga, pengine labda una bustani au kitu kama hicho. Kusafisha vile kunamsababisha pia kuku awe na furaha, na baada ya kufanya hivyo kuku wako watakuwa na kutagia vizuri, pia utawaepusha na magonjwa mbalimbali ambayo yanaweza yakatokana na uchafu ambao umejikusanya. Kitu cha nane cha kuzingatia ni kuendana na hali ya joto ambayo inahitajika katika banda la kuku, hasa hasa kwa kuku wadogo. Hapa tunazungumzia wale vifaranga, kwa sababu wanahitaji joto zaidi. Hivyo kama eneo lilopo kuna baridi sana, unaweza ukatafuta taa ambazo huwa zinatoa joto. Taa hizi ambazo zinatoa joto zinapatikana madukani. Unanunua taa yenye wati nyingi ambayo inaweza ikatoa joto, unafunga taa hii kwenye banda lako. Hii inasaidia kuproduce joto kwa wale kuku, hivyo wale kuku watakuwa vizuri kabisa, kwa sababu hali ya hewa au hali ya joto ya ndani ya banda itakuwa inaruhusu kitu kama hicho. Kitu cha tisa cha kuzingatia ni eneo. Hapa tutazungumzia eneo la ndani ambapo kwa kuku mmoja inahitajika square feet 2 hadi 3 kwa kuku mmoja kwa eneo ya ndani, lakini pia kwa eneo la nje ambapo utakuwa unawafungulia wale kuku wako waweze kutembea na kukimbia hapa na pale, inahitajika square feet kama 8 hadi 10 kwa kuku mmoja. Hii itawafanya kuku wako wawe na furaha na pia watakutagia vizuri na ukuaji wao pia utakuwa mzuri kutokana na kwamba kuku wana furaha. Jambo la 10 au jambo la mwisho, anza. Kila muda nikizungumzia mada na nikakutajia mambo, mwishoni nakwambia anza. Ya, hamna kitu utakielewa au ukifanye bila kuanza. So, anza. Na huu ndo mwisho wa mada ya leo. Mwisho wa mada moja ndio mwanzo wa mada nyingine. Usiache kusubscribe channel yetu, like, pia comment. Kwenye comment kama una jambo lingine la kuongezea katika haya mambo 10. Pia kama vile una swali kuhusu mada ya leo unaweza ukauliza hapo. Instagram natumia Abasi_Alfani. Nifuate Instagram, niulize swali lolote, nitakujibu.
Hello.
You're welcome, guys.
PS brother.
Poa, vipi kaka?
Ase safi, unaitwa nani?
Mimi naitwa Athmani Jonathan.
Hongera kwa kuwa Mtanzania kati ya Watanzania 100 mliochaguliwa kuja Israeli kuliwakilisha taifa katika mafunzo ya agrostudy.
Nashukuru sana kaka.
Kabisa mzee Mpana.
Aise, unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Deogratias almaarufu kama Mzee Mpana Paroko.
Nakupata mzee mpana, kitambo sana tangu tumetoka Tanzania hadi kufikia hapa. Bwana, ni miezi miwili imepita tangu umekuja nchini Israel unajifunza kuhusu kilimo. Tutegemee nini kutoka kwako tunavyorudi Tanzania?
Mimi ni manager by professional kwa sababu nimesoma agribusiness and ambacho naweza nikasema ni kwamba taifa litegemee mmoja kati ya mafarm manager bora sana, kwa sababu tunaona jinsi ambavyo wana manage vitu, jinsi mambo yanavyoenda, ma managers kama wote. So ni bonge la experience ambalo I think inaweza likatusaidia kutoa kilimo chetu kilipo na kukisogeza mbele.
E bwana, tunaendelea na dondoo. Kama unavyoelewa kipindi chetu kina session tatu. Mada ya leo dondoo pamoja na sema. Hapa tuko kwenye dondoo na bado niko na wadau mbalimbali, nazidi kuwahoji kwamba inakuwaje maisha ya Israeli ni vipi. Mambo vipi brother?
Aisee, safi, mambo vipi?
Shwari kabisa. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Lucas Lianga. Ni agrostudy wa mwaka 2019 nchini Israeli.
Bwana Lucas Lianga, yapita miezi miwili sasa tangu mmekuja nchini Israel na mnafanya practical training na leo ndo siku ya kwanza kuingia darasani. Labda ni changamoto gani umekutana nazo wakati wa kufanya hizi practical training?
Changamoto ziko nyingi hususan kwenye shughuli zetu ambazo tunazifanya. Mimi nipo katika open field na tunapoona kwamba katika open field changamoto kubwa ni jua.
Bwana Lucas Lianga, wewe ni miongoni mwa vijana maridadi kabisa ambao ulijaribu hadi kugombea uongozi wa juu kabisa katika chuo cha Sokoine University of Agriculture. Kwa hiyo sina shida kabisa na idea zako, lakini tutegemee nini sasa kutoka kwako ukitoka nchini Israel?
Kikubwa cha kutegemea ni uwekezaji, kwa sababu lengo kubwa la kuja huku ni kujifunza teknolojia mpya ili kwa ajili ya uwekezaji. Na tunapozungumzia uwekezaji upo wa nyanja mbalimbali, lakini uwekezaji ambao kwa Israel unalipa na hata Tanzania pia unaweza ukalipa ni uwekezaji katika kilimo. Na tunapoangalia katika kilimo sasa hivi, sekta pana ambayo inazungumziwa na yenye tija ni sekta ya horticulture. Kwa hiyo mimi kama horticulturist naenda kuwekeza sasa kwenye horticulture na kuwasaidia vijana wenzangu kwa ajili ya kufanya framework ama kufanya group team kwa ajili ya kujihusisha na shughuli mbalimbali za kilimo, hususan kulima mboga mboga, matunda, hata hivyo kufungua viwanda vidogo vidogo kwa ajili ya processing na kupeleka katika masoko.
Michakato inasemaje?
Fresh.
Hali ya hewa Israel unaionaje?
Ah, leo bana sio mbaya sana.
Naona imekupenda kabisa.
Sio mbaya.
Inasemekana ushaanza kusahau Kiswahili.
Ah, hapana hapana, Kiswahili.
Hebu sema mambo vipi Tanzania?
Mambo vipi Tanzania?
Ndio brother, tutegemee nini kutoka kwako sasa ukirudi kutoka huko nchini Israel ukaja Tanzania?
Kwa kweli toka nimekuja hapa kwa hii miezi miwili nimejifunza vitu vingi sana, hasa kufanya vile vitu kwa vitendo. Vile vitu ambavyo tulikuwa tunavisoma darasani, sasa naweza nikaifanya kwa vitendo. Kwa hiyo sasa hivi nafanya kile kitu ambacho ninakijua. Kwa hiyo labda tu expect kwamba siku nitakaporudi Tanzania na mimi nitaweza kutransfer hizi skills ambazo nimezipata katika perspective ya Tanzania, lakini katika scale kubwa. Kwa maana tofauti kubwa ambayo niliona huku kwamba huko kilimo watu wengi wanafanya sana large scale compare na Tanzania ambapo 80% ya wakulima ambao wanafanya kilimo wanafanya small scale. So nategemea kwamba nitakaporudi Tanzania niweze kubadilisha ile picha ya kilimo kutoka kwenye small small scale kuja kufanya kitu ambacho ni kikubwa zaidi.
E bwana, nimekutana na mwanadada mwingine mrembo kabisa, naye amekuja kuliwakilisha taifa la Tanzania nchini Israel. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Margaret.
Margaret, ni miezi miwili sasa imepita unafanya practical training hapa nchini Israel na leo ni siku ya kwanza kuingia darasani. Hongera sana.
Asante.
Ni changamoto gani umekutana nazo kati ya hii miezi miwili iliyopita?
Changamoto labda muda nilikuwa sijazoea kufanya kazi kwa muda mrefu. Unajua Tanzania ukisikia masaa 8 unajua kuna saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Ila huku 8 ni 8 kweli. Kila dakika moja lazima umzalishie mtu ili yeye akulipe vizuri. Kwa hiyo changamoto muda ilikuwa ni jinsi ya kutumia muda.
Na Margaret, wewe ni mwanadada maridadi kabisa, tunakufahamu. Ni kitu gani tutegemee kutoka kwako unavyorudi Tanzania?
Nadhani tutegemee mambo mazuri kwa sababu huku umeletwa kupandikizwa mbegu ya kuchapa kazi. Kwa hiyo tutegemee teknolojia ya hali ya juu katika kilimo. Yaani Tanzania itegemee itarudishiwa vijana mahiri sana.
Brother, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Aise, unaitwa nani?
Naitwa Simeoni Garus Mbukusi.
Hongera kwa kuliwakilisha taifa nchini Israel.
Asante sana.
Bwana Simeoni, imepita miezi miwili wakati mnafanya practical training hapa nchini Israel hadi leo siku ya kwanza unaingia darasani. Hongera kwanza.
Asante sana.
Bwana Simeoni, tutegemee nini kutoka kwako sisi kama Watanzania ambao tunakusubiri nchini?
Kwa kweli cha kwanza ni kuwa mchapakazi, mfanyakazi mzuri tu, lakini pia kuwa mkulima bora na kuwa mstari wa mbele kuwaelekeza Wenzetu ambao hawakupata nafasi ya kuja kujifunza kilimo huku, namna ambavyo wenzetu wamepiga hatua na kuendelea vilivyo katika sekta ya kilimo.
Hello.
What is your name?
Glorioso.
Oh, Lorioso. Oh, Lorioso. It's so nice to meet you in Israel.
Thank
How do you feel to be here in Israel?
It's our first day here in Kipar Silver
Yes.
campus. So I am so happy that I got this opportunity to be here in Israel, to be here in the so-called Holy Land, which Jesus Christ was being born.
Yeah, bwana, nimekutana na mtu mwingine ambaye naye pia yuko hapa Israel, ni kutokea Philippines. Kwa hiyo mtanisamee, itabidi tutumie Kiingereza kidogo. Hello, hi.
Hello,
What is your name?
I'm Benjamin Sangkalang.
How do you feel to be in Israel?
I'm great. It's more fun.
Hi, I'm fine.
What is your name?
My name is Nana Chiwa
Nanachua from.
from Ghana.
How do you feel to be here in Israel?
Oh, I feel amazing to be on the promised land. It's amazing being here. I'm happy. I'm so excited.
It has been 2 months now. What is your challenge you are facing and something like that?
Yeah, almost 2 months. Okay, my first and foremost challenge will have to do with the cost of living in terms of buying food stuff. Exactly where we are in a kibbutz and we buy everything from the supermarkets and the prices of some of the items. But we are managing. We are managing. But it's been awesome. The people, hospitality, the way they received us when we came, even till now, they are cool with us.
Okay, thank you. Nice to meet you. Which country are you from?
I'm Cambodia.
You are from Cambodia.
Yeah.
How do you feel to be here in Israel?
Feel my feeling so happy, happy.
Mambo vipi brother?
Safi kaka, vipi hali?
Safi kabisa. Unaitwa nani?
Ya, naitwa Wile Hasanga Mwasakeni.
Hongera kwa kuwa miongoni mwa Watanzania uliokuja kuliwakilisha taifa la Tanzania katika agrostudy nchini Israel.
Ase, namshukuru Mungu kwa kweli, namshukuru Mungu sana.
Imepita miezi 2 tangu mmeanza practical training hapa nchini Israel. Changamoto gani labda mnakutana nazo kwa kwenye kazi?
Mawasiliano, kutoelewana katika mawasiliano, kwa sababu hao watu wanatumia sana Kiebrania.
Mambo vipi brother?
Safi.
Oh, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Isaac James, mwanafunzi graduate katika SUA kwenye fani ya mifugo, sayansi ya mifugo, na niko nchini Israeli.
Hongera sana kwa kuchaguliwa kuwa miongoni mwa wanafunzi 100 ambao umekuja kuiwakilisha Tanzania nchini Israel.
Kwanza namshukuru Mungu kupata hii nafasi, na kweli nimekuja, nitawakilisha Tanzania kama ilivyo. Mungu akinijalia nikarudi, nitaweza kufanya utaratibu inavyowezekana, academic ninayopata na mafunzo ninayopata niweze kuyarudisha katika nchi yangu kuendeleza maendeleo.
Tutegemee nini sana sana kutoka kwako wewe kama miongoni mwa vijana ambao mmechaguliwa kuja kuliwakilisha taifa? Tutegemee nini kikubwa kutoka kwako?
Ni kudili na mambo ya mifugo, especially kwenye dairy production. Kwenye dairy production tunaangalia, na Tanzania tunafanya, lakini sasa tunaangalia teknolojia iliyopo huku jinsi ya kuimprove ili iweze kurudi kwenye nchi yetu Tanzania. Sasa hiyo teknolojia hiyo ndio napambana nayo ili sasa kuja kuiwakilisha nitakavyorudi Tanzania.
Kwa mara nyingine tena tumekutana na mwanadada mrembo kabisa na yeye ambaye pata nafasi ya kuja Israel kuiwakilisha taifa katika mafunzo ya kilimo na mifugo agrostudy. Mambo vipi?
Safi, mambo
Poa, unaitwa nani?
Jamila.
Jamila, ni miezi 2 sasa imepita huko Israel unajifunza mafunzo kwa vitendo. Tutegemee nini kutoka kwako unavyorudi labda Tanzania?
Mambo mengi tu yani. Technology tunayoona huku tunaenda kufanya vizuri. Kwa hiyo the plans tulizokuwa nazo tunaenda kuzifanya sasa in actions.
Na changamoto zipi labda mnakutana nazo ukizingatia Israel ni nchi nyingine na ni nchi iliyoendelea tofauti na nchi yetu? Changamoto zipi unakutana nazo huku kwenye agrostudy Israel?
Yaani huku kikubwa tushazoea kufanya kazi. Kwa hiyo kila kazi ni kazi. It's not heavy work, it's not a hard work. You work smart, you work fast, ila mambo ni mengi. Kwa hiyo tuna cope up, tunaendelea na mazingira, then after tutakuwa tunakuwa in place.
Asante sana, nashukuru dada Jamila.
Asante.
Tutegemee nini kutoka kwako baada ya kurudi Tanzania?
Cha msingi nachosema tutegemee kwamba tutapata ujuzi mzuri ambao tutakaporudi nyumbani Tanzania tutaufanya na tutahakikisha kiasi kwamba nchi yetu inaweza kusonga mbele, kwa sababu cha msingi ni kuipenda nchi yako. Ukishaipenda utafanya kwa juhudi, na kile ambacho tutajifunza hapa tutaenda kukiwekeza katika nchi yetu ili kusudi nchi yetu iweze kusonga mbele na jamii kwa ujumla.
Na hili ni hitimisho la dondoo siku ya leo, ambao leo ni siku ya kwanza ambao vijana waliokuja nchini Israel wamekuja wameingia darasani. Vijana wamekabidhiwa kompyuta, wamepewa maelekezo mbalimbali, vijana wamefurahi, wamecheza, wameimba, na hili ni hitimisho la dondoo siku ya leo. Kabla hujamalizia kipindi changu, kumbuka kusubscribe, thumbs up, comment, nijue unataka tuzungumzie kwenye dondoo kitu gani tena kingine. Mimi naitwa Abasi Alfani, Instagram natumia Abasi_Alfani. Nicheki pale, niulize swali lolote kuhusu kilimo na mifugo. Hello East Africa, mimi naitwa Abasi Alfani, Instagram natumia Abasi_Alfani. Leo niko na rafiki zangu wawili kutokea hapa Israel. Niko na Bwana Asaf pamoja na Bwana Home. Tuko zetu bwana kwenye shamba la ng'ombe kama kawaida, na katika session ya kipindi chetu ni session ya Embu Sema, ila wataanza kwa kuwasalimia kwanza, then tutawapelekea maneno yetu matatu ya Embu Sema, tusikie watayasemaje au pronunciation yao iko vipi. That is cool. So jiunge na mimi, subscribe my account,
Thumbs up and comment if you like the video.
thumbs up, comment.
Hello East Africa, welcome to Israel.
Hello East Africa, welcome to Israel.
Mambo vipi?
Mambo vipi? Okay?
Kideri.
Kideri.
Bwana, kama tulivyosema kwenye Embu Sema, maneno ambayo yataongeleka hapa ni kideri, kifaranga pamoja na mambo vipi. Mambo vipi wameshatamka vizuri, kideri wameshatamka vizuri, tunasubiria waseme neno kifaranga.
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 Hello East Africa, welcome to Israel. Ah, no. Again. Shalom East Africa, ברוכים הבאים לישראל. Shalom East Africa, welcome to Israel. Subscribe to our channel, like and comment.
שכחתי. No. Ma, what? This.
Shalom.
שלום.
מה נשמע?
בסדר, מה שלומך?
אני עבאס, נעים מאוד להכיר אותך.
נעים מאוד, אני רום.
Kipindi chetu cha kilimo na mifugo kutokea Israel kinaishia hapa siku ya leo. Mimi naitwa Abasi Alfani, Instagram natumia Abasi_Alfani au unaweza ukaniita Bwana Shamba. Hakikisha una share, una subscribe pamoja na kucomment. Kwenye comment unaweza ukaongezea wewe mambo yako au pia vile vile unaweza ukauliza swali lolote, pia mimi nitalijibu. Shout out kwa wanangu wa Seto TV, hapa namzungumzia Tonshine na Selembe Mzembe Ndimu Mkata Shombo au Chumvi Mnogesha Mboga. Shout out sana, I appreciate your support. Pia kama unahitaji mfugo wowote na uko Tanzania, hapa namaanisha unataka kuku nini, chochote kinachohusiana na mfugo, au unahitaji mabanda, drinkers, vyovyote vinavyohusiana na mfugo, wacheki mifugo_tz. Hiyo ndo Instagram page yao, namba zao ziko pale. Pia namba zao za simu zinapita hapo chini. Wacheki hawa jamaa, watakuletea mfugo popote wewe ulipo. Chao.
Ура, Tanzania!
Hello Tanzania, welcome in Israel.
Welcome Israel, Tanzania.